Simba aliyekuwa anacheza michuano hii, kaangalia namna alivyokuwa anachanga karakata zake. Sasa unanifikirisha unapoenda katika michuano hii, si ndio bwana? Umekwenda kucheza na huyo mwamba ambaye mnasema mnakwenda naye klabu bingwa, lakini kama unakwenda naye si mwamba mwenzio, ndio anakwenda naye klabu bingwa, lakini sasa arudi, inakuwaje wewe unakwenda kuruhusu idadi kubwa ya magoli?
Mwamba.
Si mimi nimekwenda kucheza na mtu ambaye anakwenda klabu bingwa, ambaye mimi nakwenda wapi? Shirikisho. Anatakiwa apime hapo. Mimi nakwenda shirikisho, lakini nimekwenda kucheza na bingwa ambaye ni bingwa wa NBC 23 24 ambaye ni Yanga.
23 24.
No doubt nakubali Yanga ni bingwa, lakini njoo ukachukue matokeo ya Yanga na Simba upime, alafu njoo uchukue matokeo ya Yanga na Azam. Hapo ndipo nakuja kupata nini? Utofauti. Kwa maana hao wawili wanakwenda klabu bingwa. Simba anakuja anakwenda shirikisho, anakwenda kubato na Yanga, anakwenda kufunga goli. Lakini pili, unarudi pia, unatakiwa urudi pia uangalie. Nimeshakutana na Simba sasa ndani ya msimu huu mara ngapi? Unanielewa? Nimekutana na Simba ndani ya misimu ndani mara tatu katika hii 23 24. Sawa, kanifunga goli 5, nimekubali. Kaja kanifunga goli ngapi? Goli 2. Twende hapo, unaona si idadi zinapungua, si zinaongezeka, utapiga hesabu. Nimekwenda kukutana naye mara ya tatu kwenye ngao ya jamii, matokeo yamekuwaje? Kanifunga idadi ngapi? Kwa hiyo tunakwenda, maana yake Simba kuna sehemu sasa anafanya nini? Anatoka. Sawa, alipo hayo nisikilize basi.
Simba
Kuna sehemu Simba amefanya nini? Ametoka, na Yanga wenyewe wanajua kwamba huyu mwamba kuna sehemu sasa ambapo mimi anatoka. Si unanielewa?
Wewe una noti lakini narudi kwa goli
Si unanielewa? Mimi nakuja sawa. Kwa maana idadi ya magoli yanakwenda kunifunga.
kupunguza.
Tukirudi no doubt Yanga wana timu ambao sasa kama wana timu tunakubali. Rudi miaka 20. Rudi 2017 kwenda 18 ndani ya misimu mingapi?
Mimi siwezi kupiga makofi.
Ndani ya misimu minne. Godi weka mfukoni hiyo, mimi siwezi mfukoni. Mfuko huu hapa chini. Sawa. Sasa tukirudi 18 2017 18 mpaka kuja na 21, Simba alichukua mataji mangapi? Manne ya NBC, sio? Mnanielewa? Sasa tukirudi, maana yake sasa kuna kitu najifunza. Nisikilize kwanza. Nisikilize. Lakini wakati huo Yanga alikuwa anajitafuta, sio? Yanga alikuwa anajitafuta.
Godi naomba unote hapo mara 4 mfululizo.
Sawa, Yanga alikuwa anafanya nini? Wanajitafuta. Yanga ameshachukua back to back mara ngapi? Mara tatu.
Mara tatu.
Mimi niseme tu, tulikuwa na timu imara misimu minne iliyopita. Safari hii tunatengeneza tena nini?
Sio minne, nane.
Tunatengeneza timu. Sawa, tunatengeneza.
Kwa sababu minne si mitatu Yanga kuwa.
Sawa, tunatengeneza. Mimi nazungumzia ubingwa tuliochukua.
Ulikuwa nayo ile.
Maana ya misimu mingapi?
Minne bora.
Minne. Iko hivi, Yanga kutengeneza hii timu walionayo haikuwachukua muda mfupi, si unanielewa? Yaani kuibomoa timu ni muda mfupi, lakini kutengeneza timu inachukua muda. Kwa hiyo Yanga iliwachukua muda mrefu kuitengeneza hii timu ambayo walionayo. Lakini nimalizie pia kwa kusema ubingwa, narudi kumwambia ndugu yangu, ubingwa wa nchi utabaki kuwa ni wa Simba na Yanga. Unajua kwa sababu gani? Turudi kwenye hili ngao. Hili ngao analibeba, Yanga analibeba hili ngao. Analipata mikononi mwa nani? Mwa Simba, sio? Sasa mimi narudi kumwambia huyu kwamba hii ubingwa wote wa nchi hii utabakia kuwa ni wa Simba na Yanga anachukua, lakini mimi narudi kukuhakikishia.
Huyu jamaa anaenda na kujisahau. Nisikize bana, kanikumbushe kidogo.
Nisikilize basi. Nataka nisikilize. Yeye atazungumzia kwamba yeye atarudi atazungumzia kwamba alichukua ubingwa kutoka kwa Yanga kwa maana ya ligi kuu wakati huo, lakini aniambie tangu alipochukua 2011 kuja 12 alikuwa wapi? Alipotea wapi muda wote huo? Sio, alichukua kwa tu kutoka kwa Yanga, lakini alipochukua kitu gani kilimzuia tena hapo?
Labda mimi nataka nikuulize swali.
Toka hapo zaidi ya miaka 10 na kitu. Kwa mimi nachotaka kusema hawa wanatakiwa wajipange.
Mimi
Lakini ndugu zetu tunatakiwa wajue kwamba mimi nawaambia kwamba Yanga wana timu nzuri, tumeona timu yao, tunawapongeza, wamechukua kombe, wamestahili kutokana na aina ya ushindani walioonyesha. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba tumejipanga, tutatengeneza timu. Ila amini msimu huu 24 kwenda 25 Simba tunarudi katika ubora wetu, tunataka turudishe mataji.
Kwa hiyo nilikuwa nataka nikuulizie hapa hapa. Kwa hiyo unamaanisha 2024 2025 Simba bingwa?
Nasema hivi, nisikilize basi.
Relax, jibu hilo swali.
Tunarudi kwenye kupambania,
Mnarudi.
Swali hilo niulize mimi 2025 achukue majibu.
tunarudi kwenda kupambania ubingwa wa ligi ya NBC. Sasa tunaporudi kupambania nani kwenye ligi ya NBC, ligi imeshaanza, ligi haijaanza. Na kwenda kuonyesha ushindani ili niweze kufanya nini? Niweze kurudisha mataji yangu ambayo nilipoteza misimu mitatu mfululizo.
Nimeuliza tu swali dogo, 2024 2025, kwa maana hiyo ulivyokuwa unazungumza, Simba bingwa?
Niko jibu. Ndio tutakwenda kuchukua ubingwa. Kwa sababu hakuna mwanadamu asiyeishi kwa nini? Kwa matumaini.
Yupo. Mimi
Wote tumetoka, nisikilize.
Mimi
siishi kwa matumaini.
Tumetoka nyumbani, unajua kutafuta riziki. Kuna mtu amepanga hapa akose riziki. Kuna mtu amekuja mjini kwamba Kosa riziki. Wote tumekuja ili tufanikiwe. Kwa hiyo lengo langu ni kuona kwamba Simba anakwenda kufanikiwa kuchukua ubingwa.
Naomba niulize kidogo. 2024 2025 Azam bingwa?
Azam anaenda kuwa bingwa kwa sababu Azam bingwa 2024-25 na vigezo.
anaenda, lakini hamna
Kwanza namsawazisha, anaenda mbele na kurudi nyuma. Amesema fainali Yanga amechukua ngao ya jamii, anaenda kuwa bingwa. Hiyo sio kigezo. Mwaka jana fainali Simba na Yanga walikutana, aliyechukua ngao ya jamii ni Simba, bingwa ameenda kuwa nani? Kwamba kuchukua ngao ya jamii sio kwamba kwenda kuwa bingwa, hiyo sio kigezo. Kwanza ni muondoe. Alafu la pili alisema kwamba Simba anatengeneza timu. Sasa hivi amerudi nyuma, anasema Simba anaenda kuwa bingwa, hao anaenda kutengeneza timu alafu anaenda kuwa bingwa. Msikize vizuri sana anavyoongea.
Anatengeneza timu
alafu anaenda kuwa bingwa, Alafu anaishi.
Anachimba msingi hapo anaishi.
Msikize vizuri,
Anachimba msingi
Hapo anaishi.
alafu anaishi. Sisi Azam
Kwani ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini
Anachimba msingi, unalalaje?
hakiwezekani. Umeelewa vizuri?
Nyumba haina paa, hujaweka vitu ndani, unalalaje shehe? Unachimba msingi
Hebu tumuulize kwanza bwana, unaweza ukachimba msingi alafu ukaishi?
Inawezekana.
unalalaje? Unalalaje? Mvua inanyesha,
Inawezekana.
mvua inanyesha sasa, moto unakuja.
Ndio. Moto inawezekana.
Sasa
Sasa ndio maana Mungu akamuumba mwanaume afa akaumba na wale wanaitwa Hawa. Ndio Hawa. Ndio Hawa.
Mungu
amewaumba mwanaume alafu akaumba mtu mwingine anaitwa Hawa. Ndio Hawa.
Wakati Adamu yuko peke yake alikuwa hawezi kupata watoto, lakini baada ya kuleta Hawa ndo akaanza kupata watoto.
Hawa. Sijui unaelewa neno Hawa.
Kwa hiyo hata huyu anatakiwa aelewe kipindi hiki yeye yani bado anatengeneza timu, aendelee kutengeneza mafanikio bado. Huwezi kupata watoto wakati uko peke yako.
Naomba nisikilize basi. Yaani chochote katika mashindano yote ya ndani, katika mashindano yoyote ya ndani, kwa maana ya kwetu hapa ndani, Simba ndio muasisi wa kila kitu katika mashindano yote yaliyo ya
Sikilizeni, ana hoja lakini Godi.
Mtume inna lillahi wa inna ilaihi.
ndani. Nataka nikwambie Simba ndio klabu ya kwanza anakwenda kuchukua. Wakati huo ligi inaendeshwa kwa maana ligi daraja ya kwanza, sio ligi kuu, inachezwa katika mtindo tofauti na sasa. Mwaka 1965 Simba anakwenda kuchukua nini? Kwa hiyo ninarudi kwa maana ya kwamba kama wao wanaweza kuthubutu kuniita hawa wao, yeye ni maana yake ni kwamba wao Yanga amezaliwa 34, Simba 35, 35, 36, sijui unanielewa. Lakini turudi kwamba records zinaonyesha kwamba katika ubingwa wa Tanzania timu gani ya kwanza muasisi kuchukua ubingwa nchi hii? Sasa unawezaje kwenda kumuita hawa?
Wewe mwandishi,
Sio, unanielewa? Simba ina rekodi zote brother. Simba ndio klabu ya kwanza kucheza hapa Afrika Mashariki, kucheza nusu finali.
Dosa
Simba ndio haya mafanikio unayoyaona ambayo Yanga leo naye anakwenda kubato.
Wewe umecheza nusu finali mwaka gani?
Tusiwaone
Nusu finali umecheza
Kaka, nisikilize basi, nisikilize.
wala
mwaka gani?
Simba anacheza nusu finali
tusitumie muda mwingi.
Mwaka gani?
Mbona unanishika mkono?
1974.
anafanyaje Dosa?
Unanielewa?
Wewe ushazaliwa.
Nusu finali hiyo, nusu finali mashindano gani?
74. Hizi ni rekodi zipi za klabu bingwa brother?
Mabingwa Afrika.
Wewe mpaka klabu ambayo Simba alienda kucheza nayo.
Hiyo
Simba hajawahi kucheza nusu finali ya kabingwa.
Sio, unanielewa? Simba ameenda kucheza na Melal Kubwa.
Simba hajawahi kucheza nusu finali ya kabingwa
Tunarudi.
Inawezekana, inawezekana,
Afrika. Simba hajawahi. Hajawahi.
Sasa unawezaje kwenda kusema hawa?
Wewe hajawahi.
Unawezaje kwenda kusema hawa?
inawezekana Simba akawa bingwa,
74 hajawahi.
Ina
inawezekana.
tumsikilize Dosa kwanza.
Mwenyekiti sikiliza, mwenyekiti sikiliza.
74 Simba hajawahi kucheza nusu finali ya